Umeshaanza? E bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia. Hii hapa ni Mbavu TV na behind the camera ni Eli, au sio? Na hapa tupo maeneo ya kanisani ambayo ni kanisa Catholic kwenye kigango cha Familia Takatifu, na kama unavyoona nyumbani pamenoga, kuna vyakula kidogo ambavyo vinaandaliwa hapa na kundi fulani ambalo mahususi sijui jina lake, lakini tutakwenda kujua kutokana na maelezo yao na kile ambacho wameweza kukiandaa. Kwa hiyo nakusi uweze kukaa hapo attention, uweze kuangalia kile ambacho tunachokifanya, na moja kwa moja na ishi na wale ambao ni wahudumu, kwa lugha nyingine nyepesi tunasema protocol, ili waweze kutuambia ambacho wamekiandaa. Njoo kamera yangu tuweze kuanza kwanza ndani, alafu before tutakuja kwa nje. Sogea tuweze kuona mazingira yalivyokaa, na ni kundi ambayo imejiwekeza zaidi sana. Baba jambo.
Jambo.
Tumsifu Yesu Kristo. Chapu kidogo tumuone.
Milele amina.
Unaendeleaje na familia?
Tuko fresh, sijui za kwako.
Safi kabisa. Cha kwanza tungelitaka kwanza tujue jina la kundi.
Kundi linaitwa kwa majina ni kama matatu hivi au mawili. Nito kundi la Vincent wa Paulo. Nafikiria kwamba ni kundi ambalo linatoa misaada baadhi ya watu au katika tuseme nyanza mbalimbali.
Okay.
Ina maana mlengo wa kwanza ni mimi ambaye ninaye kwenda kuongea na wewe, ndio kwanza mlengo wa kwanza.
Ndio.
Mlengo wa pili ni yule mwingine ambaye naye kwenda kumtolea msaada zaidi.
Okay. Labda moja kwa moja tujue kwamba kwa leo tunaona kuna vyakula ambavyo vinapikwa na pia kuna misaada ambayo ilitoka kama tulivyoona. Mmetuandalia kitu gani? Kuna nini haswa?
Asante. Hapa kama maandalizi ni kwamba hapa tumepika vilinda vitatu vya wali, kuna kilinda kimoja cha maharagwe, tuna safuria ndogo tu ya nyama ambayo iko pale, tuna safuria ndogo zaidi na mkebuka, alafu kisha hapo ndo tunasongea ugali wa muhogo. Nafikiri ndio vitu ambavyo vimeandaliwa, na baadhi ya vitu ambavyo vingine vimetolewa, tulitoa vijizawadi kwa walengwa zaidi, tumetoa sabuni. Pamoja na hivyo, tukimaliza sherehe basi tunajua mengine ya kufanya, lakini bado hatujaanza sherehe hii, ndio mwanzo.
Okay. Na sherehe yetu inatokana na kitu gani? Labda kuna tukio gani, kuna uzinduzi, kuna kitu fulani, ni nini?
Asante sana. Ina maana ni kwamba hapa ni tunafanya uzinduzi kidogo wa mjengo pamoja na kubariki sijui vitendea kazi ambavyo tunavyo ndani ya mjengo pamoja na mjengo pia.
Okay.
Ndio vitu ambavyo tunakwenda kuifanya zaidi.
Okay, na mtu akisikia kundi ya Sir Vincent wa Paulo labda ajue kwamba utume wake au utumishi wake zaidi sana ni kitu gani?
Utume wa Vincent wa Paulo kwamba kitu cha kwanza ni kwamba kwanza ni mtu anayejitolea, jitolea hali na mali. Uwe maskini, usipokuwa maskini, uwe tajiri, usipokuwa tajiri, lakini cha kwanza tunajituma na umaskini wetu na ule utajiri wetu, lakini cha kwanza ni kutoa msaada. Kutoa msaada baadhi ya watu, kwa maana sisi tuna walengwa, na mlengo wa kwanza katika kundi ni mimi kama mimi. Na maana katika Vincent wa Paulo sisi tunajiita PCN, na maana mlengo wa kwanza kwenye kundi ni mwana wa Vincent wa Paulo.
Okay.
Wengine wanakuja baadaye, lakini mlengo wa kwanza katika kundi ni mimi kama mimi.
Okay, neno la mwisho tukutakie, labda useme neno moja kwa watu wako wa Vincent wa Paulo, kuwatakia neno moja kuishi sherehe yenu, labda itaendaje?
Asante sana. Ni kwamba sherehe si tunategemea itakuwa na sura nzuri, itapendeza, na maana tafrija itaenda tu kama kawaida. Kwa maana kama mpango mzima protocol hapa naona kama mambo yameshakuwa fresh, ina maana hamna shida yoyote, ila mpango mzima tuko yani tuko sawa, tuko bom bom, tuko smart.
Okay.
Kwa hiyo tu niwatakie na mimi kazi njema na karibu tena kwa mara nyingine, kwa maana sisi sote tuko pamoja.
Okay.
Ni kundi ambalo tunakwenda kupenda kuhamasisha wengine ambao wana ile shauku ya kuja kujiunga. Tunahitaji vijana, mababa, wamama, yani watu wa kila rika tunawahitaji, na hatubagui kanisa, hatubagui sijui anatoka wapi anaenda wapi, hapana. Hili ni kundi, ina maana halibagui wala halichagui.
Okay.
Ni kundi ambalo linapokea yani kila mtu wa kila rika na kila mtu wa kila kanisa, tuseme kila dini.
Kila dhehebu, vitu kama hivyo.
Okay.
Ila tu tuwakaribisheni tu kwa mpango mzima.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana, karibu tena.
Na kama ulivyoona ndugu mtazamaji, hapa tupo kwenye hafla ambayo imeandaliwa na kundi ya Vincent wa Paulo hapa Kanisa Katolika, hususani kwenye kigango cha Familia Takatifu. Na kama walivyokutajia hapo, kuna ubwabwa, alafu kuna nyama, hapa tena kuna ubwabwa, nikipiga jicho pale kuna marage. Nakwambia leo kwa nyumbani kumenoga, au sio? Tutakula sana, tutashiba. Mambo ni mengi sana, lakini hacha pia tutazamie protocol nyingine na protocol wengine hapa wapo wengi. Sogea huku tuwaone. Kuna pia kina mama ambao wameweza kuandaa mapishi, tuweze kujua kwamba wameunga vitu gani. Jambo mama.
Jambo.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naendeleaje?
Si wazima kabisa, tunamshukuru Mungu.
Okay. Hapa unahusika na kazi gani?
Mimi hapa nahusika na uandaaji wa kupanga watu kwenye sherehe.
Wewe ndio utakayepanga watu.
Ndiyo.
Okay, tumealika watu wangapi kwenye sherehe?
Kwenye sherehe ni zaidi wa watu 80 ambao watakuwa kwenye sherehe leo.
Kwa sherehe yetu inaanza saa ngapi? Maana naona kama watu bado wapo nje.
Mimi naona sasa hivi, acha kwanza niangalie muda. Sasa hivi tuna saa 6 na dakika 43. Tunaanza saa 7 ikienea na sisi sherehe yetu inaanza.
Okay. Kipi ambacho nawaambia wale wageni waalikwa?
Waalikwa wote kwanza, wote inafaa kwanza watuangalie sisi wenye sherehe yetu. Maana anayealikwa uwaga yuko kwenye mgongo wa yule anayemwalika. Tunawahitaji wote, karibu sana kwenye sherehe yetu. Tuwe pamoja kwa ujumla.
Asante. Na tuangazie yule mama ambaye amehunga mapochopocho kidogo kwenye wali nini, tuangalie. Jambo.
Sivijui.
Jambo mama.
Jambo.
Unaendeleaje?
Salama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unatuambiaje kwenye sherehe yetu, madikodiko yakoje?
Yako sawa kabisa.
Yako sawa. Mmetuandalia nini na nini?
Sisi hapo tunaandaa vilinda viwili vitatu vya wali, kilinda cha maharagi na sufuria kidogo ya nyama.
Okay. Katika hivyo vyakula vyote kipi ambacho kilikuwa ni kigumu kwa kukiandaa?
Wali.
Wali. Okay, lakini natumaini karufu kanavutia vutia.
Nakwambia ni hatari.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni akina mama ambaye ameweza kutuandalia madikodiko ya leo ambayo ametufanya leo tuweze kujihisi vizuri na tukila basi tuweze kushiba. Endelea kubonga na sisi Mbavu TV uweze kujua kile ambacho kinachojiri. Mimi hapa ni JR Brand, behind the camera ni Eli. Asante.